Ukiwa unafanya tendo la ndoa ukavuta hisia kwa mtu mwingine nje na huyo ambaye unashiriki naye tendo la ndoa kwa wakati huo, tayari umekwisha kuzini, tayari umeshakuwa kwenye kundi la wazinifu. Jifunze pamoja na mimi maarifa haya kama utapenda.
Leo Mungu amenituma niweze kuelezea dhambi ambayo imesahaulika na itawapeleka watu wengi sana kwenye hukumu. Usiku wa kuamkia leo Mungu alinionyesha kitu cha ajabu sana ambacho mwili wangu wote ulitetemeka, hata akili yangu pia ikawa imekosa majibu. Kwa ni ndoto, nilikuwa nimelala usiku nikaona ghafla tu ninaona mahali nimelala kitandani juu ya bati, bati likawa limezuliwa. Kwa hiyo nikawa nimelala ndani, ila ninaona nyota, ninaona mwezi, ninaona kila kitu vinang'aa vizuri sana nikiwa kitandani. Ghafla juu ya anga pakabadilika, nikawa naona mawe makubwa sana yakiwa yanashuka, na yale mawe yalikuwa yanatoka mithili ya moto, yakawa yanaanguka. Sasa nikainuka pale kitandani, nikaanza kutafuta mahali pa kujificha. Wakati natafuta mahali pa kujificha, nikawa naona yanavyoanguka kila mahali yanaambukiza moto, na ule moto unazidi kutoka. Nikasema ngoja nitoke niende mahali pengine, labda nitaona wenzangu. Nikawa kila nikitoka kila nyumba nakuta watu hawapo, ila nikasikia ndani mwangu, ninasikia sauti inaniambia leo itakuwa ni siku ya mwisho na unyakuo umefika. Niliposikia ile sauti nikasema, no, ngoja nikamwangalie rafiki yangu, ni rafiki yangu sana, sitaweza kumtaja, ni mtumishi wa Mungu. Nikasema ngoja nikamwangalie. Nilivyofika pale nikamkuta yupo amejificha mahali. Nikawa nahangaika sasa nimsaidie ili tutoke pale. Wakati namsaidia nikaanza kuona miguu yangu sasa inainuliwa juu, yaani kama ni kuna nguvu inanibeba inanitoa chini ya ardhi kabla hata sijamfikia, nainuliwa kwenda juu. Nikafika kiwango fulani, nikawa namuita kwa jina lake sasa, napaza sauti namuita ili anisikie. Wakati ninamuita nikasikia sauti inaniambia huyo hawezi kuurithi uzima wa milele kwa sababu alikuwa anatenda dhambi. Nikasema alikuwa ni mtumishi wako, lakini akarudia akasema hapana, na dhambi iliyomsababisha asiingie katika uzima wa milele ni dhambi ya kuzini. Nikastaajabu sana kwa sababu namfahamu ni mtumishi wa Mungu. Ila kushoto kwangu nikaona andiko linatokea kwenye hewa tu. Lile andiko lilikuwa ni la kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari ule wa 27 mpaka 47. Nilipokuja kusoma, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake. Wapendwa, niliposoma andiko hili ghafla tu nilisikia ufahamu wangu unafunguka na nikaanza kuelewa kumbe kuna watu wengi sana wako kwenye ndoa lakini wana dhambi ya kuzini. Unaweza ukasema nazungumza kitu gani? Ninazungumza kwamba mtu ambaye yuko kwenye ndoa, wakati wa kushiriki tendo la ndoa hawezi kusikia raha ya tendo la ndoa mpaka atengeneze picha ya mtu ampendaye. Ameolewa na mwanamume ana kitambi, kwa hiyo ili na yeye afurahie anatengeneza picha ya kwake wakati wa tendo la ndoa, anatengeneza picha ya mwanamume mwenye six pack. Umeolewa na mwanamume mfupi, unatengeneza picha yako, image yako kwa mtu mrefu. Hii ni dhambi kubwa sana, ni dhambi ya kuzini. Na mtu yeyote afanya hivi, hata kama umeokoka, na kuhakikishia kabisa, maadamu umenisikia, najua hukuwahi kusikia hili, hiyo ni dhambi ya kuzini na utaitolea hesabu siku ya mwisho. Kwa hiyo ni aheri upokee maarifa haya, alafu ujue namna gani utaepuka na hiyo jehanamu inayokuja mbele yako. Utasema sasa inakuwaje ni dhambi? Kwa sababu Biblia imesema ukisha kutamani tu tayari umekwisha kuzini. Huwezi kuvuta picha kwa mtu usiyemtamani. Kwa hiyo unavuta picha kwa mtu unayemtamani. Kwa lugha rahisi unabadilisha tendo la ndoa kuwa tendo la uzinifu. Na dhambi hii ninaigawa katika makundi mawili. Dhambi hii ni hatari kwa sababu nyingine zinajitegemea dhambi moja moja, ila hii imekusanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Dhambi hii, cha kwanza kabisa unakuwa na dhambi ya kuzini. Dhambi ya pili ndani yake kuna uongo, kwa sababu unakuwa umemtengeneza mtu wa uongo na kweli unayemjua wewe. Ila Biblia yenyewe imesema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Unapokuwa unatengeneza mtu wa matakwa yako, unakuwa umechongesha sanamu. Ninakusihi kama umekamatwa na hiyo roho ya kwamba paka uvute hisia kwa mtu mwingine ndio uweze kuhisi kama umeshiriki tendo la ndoa na mwenza wako, hiyo ni roho ya uzinifu. Amini ninachokwambia, maadamu ni Mungu amenipa maarifa haya nikufundishe, sijakufundisha yaliyo ya kwangu. Ukiamini utapokea uzima wa milele, na kama hautoamini, siku ya mwisho utaisikia tena sauti hii hii uliyosikia leo. Ndiyo sauti itakayokuhukumu siku ya kutolea hesabu katika kile ambacho umekitumikia kwa muda mrefu. Barikiwa sana. Ninaomba unisaidie kushare ujumbe huu ili na mtu mwenye kusumbuliwa na hii tabia aweze kuona ujumbe huu, uweze kumsaidia. Haja yangu ni kuona siku hiyo tukiurithi uzima wa milele mimi nawe pamoja. Amen. Barikiwa sana.